Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachotokea ni kwamba moja, unapata uzima, unapata uzima, unapata wokovu, unapata wokovu, you get saved, unaokoka. Anasema kwa maana ukimkiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako Mungu alimfufua katika wafu, unaokoka. Kwa nini inaitwa kuokoka? Inaitwa kuokoka kwa sababu nje ya Yesu Kristo hakuna uzima. Mtu yeyote ambaye hajamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hana uzima, hana uzima, hana uzima. Na katika ulimwengu ambao tumeletwa na Mungu, kuishi maisha bila Mungu ni hatari sana. Ni sawasawa na kwenda sehemu usiyojua pasipokuwa na ramani. Ni sawasawa na kwenda sehemu ambayo hujawahi kufika bila kuwa na taarifa ama ramani ya kusaidia kufika huko. Jamani, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunaita kuokoka. Sisi hapa unaotusikia tumeokoka. Tunaita tumeokoka kwa sababu tumemwamini Yesu amefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kwa kuwa Yesu amefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeokoka, tumetolewa katika hatari, tumeletwa katika uzima. Maandiko mahali pengine anasema tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza kuja kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Jamani, amina. Kuokoka ni kuhamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza kuletwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kama wewe hujaokoka, maana yake uko chini ya ufalme wa giza. Shetani atakuonea tu, maana wewe ni mali yake, na ndio maana maisha yako hayana amani wala utulivu. Una msongo, una hatia moyoni, dhambi na kutesa, dhambi na kuonea, kwa sababu hujampata Yesu mwenye kuondoa dhambi. Lakini jioni leo anasema, kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, unaokoka. Jamani, amina. Haleluya.
Amen.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, unaokoka. Maanake unatolewa katika laana, unatolewa katika msululu wanaoenda jehanamu, unatolewa katika hatari, unawekwa huru. Maandiko matakatifu yanasema Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Inaitwa kuwa huru kwa sababu kila mtu ambaye hajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, maandiko yanasema ni mtumwa wa dhambi, anafanya mambo ambayo hayataki. Mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu, hajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa mtumwa wa shetani. Na ukiwa mtumwa wa shetani, maana yake shetani atakutumia apendavyo. Akitaka kukuchezea usiku anakuchezea, akitaka kukuroga anakuroga, akitaka kukuonea anakuonea. Na ndio maana tunasema umpe Yesu maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako utakuwa salama, utakuwa na amani moyoni. Yesu anaingia moyoni mwako, anakusamehe dhambi zako, anakutakasa, unakuwa kiumbe kipya. Ndio maana tunasema tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza kutoka kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. I love Jesus. Guy. Yaani napoongea na wewe nasikia raha moyoni, kwa sababu Yesu si tu kwamba anaokoa, anarejesha mambo yaliyoharibika. Maandiko matakatifu yanasema yaliyoliwa na parare, yaliyoliwa na manomano, ile miaka yako iliyoharibiwa, ukimpokea Yesu anairejesha. Jamani, amina, amina, amina.
Amen.
Ya. Sasa anaendelea pale chini, mstari wa 11 anasema, kwa maana andiko lanena, kila mwaminie hatatahayarika. Ukimwamini Yesu hautayariki, hauyombeshwi, unakuwa na amani, kwa sababu hatia ya dhambi inaondoka. Maandiko anasema kile kiambaza ambacho kinatutenganisha na Mungu, Yesu alikiondoa kwa kugongelea pale msalabani. Kwa hiyo sasa unafanyika mtoto wa Mungu. Mungu anakuwa kudai na wewe umdai, unakuwa na amani na baba yako, unakuwa na amani na Mungu wako, unakuwa na amani na muumbaji wako. Ndio maana inaitwa kuokoka. Usipookoka unakosa amani moyoni, unakuwa na hatia. Ukikosa chakula unadhani ni dhambi zako, ukiumwa unaanza kuhisi dhambi zako, lakini ukiwa ndani ya Yesu, maandiko anasema mwana akiweka huru mnakuwa huru kweli kweli.